Watu wa Kirinyaga na ndugu marafiki kutoka sehemu zingine za Kenya, hamjambo? Andu a Kirinyaga muriega, Mwathani agocwo, nimukenete. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi Kirinyaga, mimi nimeshangaa sana. Huyu mama Minji Minji amekuja hapa akasema maneno nikafikiria imeenda kwa siasa, lakini akaniambia ya kwamba hapa Kirinyaga mtu ya bodaboda ni mkulima ya kahawa, mama mboga ni mtu ya mkulima wa kahawa, pasta ni mkulima wa kahawa, wale Wakristo ni wakulima wa kahawa, hata wale hawaendi kanisa ni wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Na akaniambia vile vile hawa hawa ndio wale huwa wanapiga kura. Ni kweli ama si kweli? Basi mimi kwanza niko na taarifa, kwa sababu siku hii ni siku ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya na hasa kwa kilimo yetu ya kahawa. Na ndio sababu hiyo niko na taarifa hapa, nataka nisome, alafu nitawaeleza mambo mengine baadaye. Leo hapa Kirinyaga, katikati ya eneo maarufu la uzalishaji wa kahawa nchini Kenya, tunaanza ukurasa mpya kwa sekta ya kahawa na kwa kilimo na wakulima wa taifa letu la Kenya. Mpango huu wa kufufua kupitia kahawa kupitia kwa vyama vya ushirika ama cooperatives una lengo moja, kuhakikisha ya kwamba mkulima anapata pesa zaidi. Nyinyi mnakumbuka, ni kweli ama si kweli? Mimi nilisimama hapa Kirinyaga na niliwaeleza ya kwamba mkinipatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, nitabadilisha mambo ya kilimo na kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kila kiongozi atapimwa na ile kazi amefanya. Ndio hapa Kirinyaga mnasema wera warie. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ni kweli? Niliwaeleza ya kwamba nitafanya mambo manne ya muhimu kwa sehemu hii ya kilimo. Ya kwanza, nilisema nitahakikisha ya kwamba tunawasajili wakulima, ndio tuwajue, ndio tuwaelewe na tujue mkulima nani anafanya kilimo ya aina gani. Leo tuko na orodha kamili ya wakulima wetu wote Kenya. Wakulima milioni 7.3 wamesajiliwa. Tukasema ya pili, ile maneno ya mbolea ambayo ilikuwa inasumbua wakulima. Mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Nikawaeleza nitaweka pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbolea. Leo mbolea inauzwa shilingi 2,500 Kenya mzima. Nasikizeni wakulima wa kahawa. Mimi najua hapo nyuma hakuja kuwa na mpango ya kamili ya sawasawa mbolea iweze kufikia wakulima. Nimeeleza watu wa KPCU, nimeeleza washirika wote, kwa sababu katika budget ambayo mimi naweka kidole kesho iwe sheria, nimeongeza pesa ya kuhakikisha kwamba mbolea ya bei nafuu inapatikana. Leo kesho mimi natia sahihi Pesa bilioni 18 ipatikane ya kuhakikisha kwamba gharama ya mbolea inakuja chini. Kesho, sio siku nyingine. Tunaelewana? Pale 2023, 2022, nataka mnisikie vizuri wakulima wa Kenya. 2022 hakukukuwa na shilingi hata moja ya kugharamia kupunguza gharama ya mbolea. Nilianza na bilioni 7, tukaenda bilioni 10, tukawa na bilioni 13. Mwaka huu tumefikisha bilioni 18. Na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima wa Kenya, mkulima wa kilimo ya chai, ya kahawa, ya miwa, ya mahindi, ya ngano, ya makademia, ya avocado, kila mkulima apate nafasi ya kupata mbolea kwa bei nafuu. Ndio tuhakikishe tunaongeza mapato kwa wakulima. Wakipata mapato zaidi, wanapata pesa zaidi, na Kenya uchumi yake inakuwa zaidi. Nyie mnanielewa? Niwaulize wakulima wa kahawa. Mimi niliwaeleza ya kwamba wale matapeli na wakora na brokers ambao walikuwa wamesumbua sekta hii ya kilimo, walikuwa wanatuibia mbolea, wanatusumbua na bei ya kahawa, walikuwa wanatusumbua na mambo ya miwa, walikuwa wameteka nyara sekta hii ya kilimo. Niliwaeleza ya kwamba hawa mabrokers nitawafukuza. Kweli ama si kweli? Hapa katika kilimo ya kahawa, especially kilimo ya kahawa ndio ilikuwa na brokers wengi. Mtu mmoja alikuwa na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni broker wa kuuza kwa soko, yeye ni mila, na yeye ndiye ananunua kahawa pale katika Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha hawa watu wengine wote. Mimi nikasema hiyo haitaendelea. Mtu atapatiwa leseni moja, alafu ndio tuwe na transparency ama uwazi katika kilimo ya kahawa. Leo matokeo ni wazi wazi. Kilimo hapa ya kahawa ilikuwa inauzwa kilo moja kahawa shilingi 30, 50, 60, ikizidi zaidi 70. Leo Kenya hii, tuambiane ukweli bana. Leo Kenya kilo moja ya kahawa inatoka 120, 130, 140, 150, 158. Mumesikia ikitangazwa hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimesema nifanye hii mkutano kwa sababu hiyo bei ya 150 bado. Mambo bado bwana. Mambo bado. Hii kahawa, tunaelewana? Hii kahawa tunataka kwa mapenzi ya Mungu mpaka ifike shilingi 250 ikielekea 300. Na tuko na mpango ya kufanya hivyo. Sisi we have a plan. Sijui kama tunaelewana. Nimewaeleza kwa kirefu ya kwamba kuna wengine hawana akili na hawana mpango, lakini sisi tuko na mpango na tutawaeleza mpango yetu. Sijui kama tunaelewana. Leo kila mche au seedling, nisome taarifa hii, tutakayopanda, kila kiwanda tutakachoboresha, kila mabadiliko tutakayofanya na kila soko jipya tutakalofungua lazima iongeze mapato kwa wakulima. Nasema hivyo kwa sababu ni mkulima anayelima, yeye ndiye anapanda, anayekuza na kuvuna, na anayebeba mzigo mkubwa kuzidi kila mtu, mkulima. Na ni kwa hivyo ndiye anayestahili kufaidika zaidi, sio broker hapo katikati. Nyinyi mnaelewa ya pale Mkulima wa kahawa alikuwa anangojea mwezi moja, mwezi tatu, mwezi nne alipwe. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Si watu walikuwa wanaongoja, unapeleka kahawa yako ujui utalipwa lini. Unangojea hapo, unapatiwa story, unaletewa propaganda, unangoja miezi 3, miezi 4, miezi 6, ujui italipwa lini. Sasa tumekubaliana kwamba mkulima akifikisha kahawa yake baada ya siku 5 pesa kwa mfuko yake, 5 days. Munasema tuendelee ama tuendelee? Siku ngapi? Waziri na PS muko hapa. Hiyo shughuli ni lazima, sio tafadhali, ni haki ya kila mkulima apate kahawa yake. Lakini kwa miaka mingi hali haikuwa hivyo. Malipo yalichelewa, wakulima walitozwa ada nyingi, taasisi zilikuwa dhaifu na hamkuwa na uwazi. There was no transparency or openness. Hali hii iliwakatisha tamaa wakulima na kudhoofisha sekta ya kahawa. Leo tunafungua ukurasa mpya. Kwanza, tutazalisha kahawa nyingi zaidi na zenye ubora wa juu zaidi. Kwa sasa Kenya huzalisha takriban tani 50,000 za kahawa kila mwaka. Lengo letu ni kuongeza uzalishaji huo mara tatu mpaka ifike tani 150,000 kufikia mwaka wa 2028, mwaka wa 2029. Na tutafikisha hiyo tani 150 kwa njia gani? Mumesikia Waziri Oparanya akisema hapa, kahawa yetu kwa sasa inazalisha kilo 2 kwa mwaka. Sasa tuko na miche mpya na tuko na mbinu mpya ya kusaidia wakulima wetu ili mkulima aweze kufikisha kwa miti mmoja afikishe kilo 5 ama kilo 6. Hapo itaongeza ile kahawa tunapata kwa mti mmoja. Vile vile mumesikia hapa ya kwamba wakulima wa sehemu zingine za Kenya pia sasa wamekubali kuungana na wakulima wa counties hizi. Sasa tuko na wakulima wa kahawa kwa counties 34, na mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunapata ekari 100,000 zaidi ya kuzalisha kahawa katika taifa letu la Kenya, so that we can increase our coffee earnings from 50,000 tons to 150,000 tons by 2028-2029. Tunafanikisha hili kwa kuongeza maeneo ya kilimo na kuboresha uzalishaji kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa mnajua mti mmoja inatoa kilo 2 vile nimewaeleza. Ndio maana tunagawa mamilioni ya miche bora ya kahawa kote nchini. Lakini mche ni mwanzo peke yake. Tutawasaidia wakulima katika kila hatua ili kuhakikisha miche hiyo inamea, inakomaa na inakuwa chanzo cha mapato kwa familia zetu. Pia tunapunguza gharama ya uzalishaji. Vile nimewaeleza, tunapunguza gharama ya mbolea. Mimi nimesikia kutoka wakulima hapa mmesema mbali na kupunguza gharama ya mbolea, mnataka pia tuwasaidie kupunguza gharama ya madawa. Ni kweli ama si kweli? Mumesema madawa pia tushughulikie. Waziri Mutahi Kagwe na Waziri Oparanya, mumesikia feedback ya hawa wakulima wa kahawa. Wamesema pia tushughulikie bei ya madawa ndio tusaidie wakulima wetu. Wakati huo huo, tutaimarisha kaunti za jadi zinazokuza kahawa. Mashamba ya Kirinyaga hapa mahali tulipo, na tumekuja hapa katika kongamano hili la wakulima, tumekuja Kirinyaga kimakusudi kwa sababu Kirinyaga ni kaunti nambari 1 kwa uzalishaji wa kahawa Kenya mzima, kwa wingi wa tani ambayo mnakuza na kwa ile pesa mnapata, kwa sababu kahawa yenu ni ya hali ya juu zaidi. Mimi nasema kwa wakulima wa kahawa wa hapa Kirinyaga, pongezi. Kaunti ya Nyeri, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kiambu, Embu na Meru ndiyo msingi wa sekta ya kahawa katika taifa letu la Kenya. Tutafufua miti ya zamani na kuboresha viwanda vinavyohudumia wakulima. Lakini malengo yetu hayaishii hapo. Tutapanua kilimo cha kahawa katika maeneo mengine yenye uwezo mkubwa kama magharibi mwa Kenya, Nyanza, Bonde la Ufa na maeneo mengine ambayo yanafaa. Kupitia uzalishaji mkubwa na upanuzi wa kilimo, tutaongeza eneo la kahawa kutoka ekari 280,000, vile nimesema tutaongeza ekari zingine 100,000 ndio tufikishe ekari 380,000. Kadri uzalishaji unavyoongezeka, lazima pia tuboreshe uwezo wa kuitayarisha mazao yetu, yaani processing. Viwanda vingi vya ushirika bado zinatumia mashine za zamani na mifumo isiyofaa. Tutatoa mashine za kisasa na kuboresha ukaushaji na uhifadhi wa kahawa ili tuwezeshe kahawa yetu kuuza kwa bei bora zaidi katika masoko ya kimataifa, yaani premium coffee. How are we going to do this? Sikizeni wangwana wa kilimo ya kahawa. Si tuko hapa na wakulima kutoka sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Kesho mimi na sign bill ambayo imepitishwa pale bunge. Kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Gavana wa Kirinyaga hapa ameniuliza ya kwamba niseme neno ngapi? Si amesema niseme neno moja? Na huyu mama amekuwa akinisukuma sana. Mara nikikutana na yeye ananiambia wakulima wa kahawa. Mara nikimpigia simu anasema mambo ya kahawa, hata kabla sijasema ile nilikuwa nataka kumuuliza. Lakini mimi nataka nimwambie gavana wenu na niambie watu wa Kirinyaga na wakulima wote wa kahawa, kesho katika budget ambayo mimi na sign iko pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wanakahawa. Na kwa hivyo mama Mheshimiwa Anne Waiguru Minjiminji, hiyo pesa umeuliza kesho, sio siku ingine. Ulisema end of the month. Hapana, kesho. Mimi na sign hiyo bill, alafu sasa Waziri Oparanya na Waziri Kagwe wataendesha hiyo sehemu ingine. Hawa madeni ya hawa wakulima ilipwe. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2, na nitamalizia mwaka ujao niweke pesa ambayo itakamilisha madeni yetu yote ya wanakahawa wote katika taifa letu la Kenya. Kesho vile vile iko pesa ingine bilioni 2. Bilioni 1 tutapeleka kwenye counties Na mimi nashukuru magavana wako hapa. Hiyo bilioni 1 inayoenda katika counties ni pesa ambayo itaenda kusaidia katika kutayarisha ile ukaushaji, ile maneno ya cooperative factories, kufanya renovation, kutayarisha na kuhakikisha ya kwamba tuko na pulping centers. Governors hapa wameuliza ya kwamba wanataka eco pulpers. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. Na kesho vile vile tumeweka pesa bilioni 1 ya kutengeneza miche ama seedlings, kwa sababu tunajua ya kwamba bado iko matatizo ya seedlings, na tumesema hiyo seedlings iwe ni seedlings ambayo imefanyiwa utafiti, iwe ni seedlings ambayo inafaa, na tuhakikishe ya kwamba wakulima zaidi wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani, wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli, niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi? So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Don't use propaganda. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli. Hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Wataweza kuuza kwa pamoja, kuboresha ubora kwa pamoja, kupata pembejeo kwa bei nafuu, kutayarisha au kuprocess mazao yao kwa pamoja na kujitetea katika masoko kwa pamoja kupitia soko la kahawa la Nairobi, Nairobi Coffee Exchange. Vyama vya ushirika sasa vinaweza kuuza kahawa moja kwa moja kwa wanunuzi duniani. Nyinyi mnajua ya kwamba pale nyuma wakulima kulikuwa na brokers karibu 10 hapa katikati, na mkulima hakuruhusiwa ati kwenda kuuza kahawa yake kwa soko, ilikuwa lazima ukuwe na broker. Sasa tumesema hata mkulima hapa mashinani anaweza kupeleka mazao yake sokoni bila ya kuwa na mtu wa katikati hapa broker.
Pia tunarekebisha mfumo wa malipo. Angalau 80% ya mapato ya mauzo ya kahawa lazima iende moja kwa moja mpaka kwa mkulima, huku wale wanatoa huduma wakigawana 20% iliyobaki. Wacha nirudie hapa. Unajua pale nyuma, kabla sijaweka hii reforms, mkulima alikuwa hajui kiasi gani ya pesa inakuja kwake. Saa zingine mkulima anapatiwa 20%, saa zingine 40%, saa zingine 60%, lakini sasa kupitia kwa sheria tumesema ile kahawa imeuzwa, 80% ya hiyo pesa iende moja kwa moja kwa mkulima. Hawa watu wengine hapa katikati, cooperative, sijui nani, sijui broker, sijui nani huyo mwingine wa hapo, mtu ya kufanya sijui milling, nani nani, wagawane hiyo 20%. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu mkulima ndio mwenyewe. Bila mkulima hawa watu wengine wote hawa hawana kazi. Ama namna gani? Mkulima asipoenda shambani alime kahawa, broker atakuwa na kazi, exchange itakuwa na kazi, miller atakuwa na kazi. Hawa watu wengine wote hawa, nimesema hawa watu wengine wote wagawane 20%. 80% ni mali ya mkulima na alipwe mara moja, hakuna kugawia. Kupitia mfumo wa malipo ya moja kwa moja, wakulima sasa watapokea malipo vile nimesema, na mauzo yao itakuwa kamili. Hakutakuwa tena na kusubiri mawiki, miezi, miaka. Kulipwa kwa wakati ni hisani kwa mkulima, kwa sababu ni haki yake na sio tafadhali. It is not a favor for farmers to be paid on time. It is their right. Teknolojia pia itasaidia kulinda mapato hayo kupitia rekodi za kidijitali zilizo wazi ambazo zitazuia madalali na walanguzi ambao wamezoea kula jasho la wengine. Hii pia itaimarishwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika iliyowasilishwa bungeni. Lakini sheria pekee hazitoshi kuhakikisha uadilifu. Kwa hiyo nawataka viongozi wote wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba jasho la mkulima halitaenda bure. Kila shilingi mnayosimamia ni mali ya mwanachama. Ilindeni kwa heshima na kwa uaminifu. Mabibi na mabwana, ikiwa tunataka kahawa yetu iheshimiwe duniani kote, lazima kwanza tuiheshimu hapa nyumbani. Kenya huzalisha mojawapo ya kahawa bora zaidi duniani, lakini tunatumia chini ya 2% ile tunayozalisha. Lengo letu ni kuongeza matumizi hapa Kenya ya kahawa hadi 20% kwa miaka 5 ijayo. Hili ni muhimu kwa sababu kila kikombe cha chai ama kahawa kinamnufaisha mkulima wa Kenya, vyama vya ushirika na kuongeza ajira nchini. Vile vile, soko la kudumu nchini humsaidia mkulima wakati bei ya kimataifa inavyobadilika. Kwa hivyo, naziomba taasisi za serikali, serikali zetu za kaunti, vyuo vikuu, hoteli, mikahawa na biashara zote nchini, tumikieni wakulima wa kahawa. Kauli ya nunua Kenya, jenga Kenya isiwe maneno tu, bali iwe tabia ya kila siku. Tuhakikishe ya kwamba kile tunachozalisha hapa Kenya, sisi tunakuwa wa kwanza kuitumia. Kwa vijana wetu, na wako hapa wengi, vijana hoye! Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1,000 tayari wamepata mafunzo Kuwa mabalozi wa kahawa. Nimeliagiza shirika la Kenya Industrial Estates kusaidia biashara zenu. Pelekeni biashara zenu za kahawa katika kila mji, kila soko na kila chuo, ili kahawa ya Kenya iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunapoimarisha soko la ndani, lazima pia tuangazie zaidi masoko ya kimataifa, kwa sababu huko ndio kunapatikana soko kubwa zaidi. Na wacha niseme hivi nikiwa hapa Kirinyaga. Wiki karibu tatu sasa nimeenda nchi ya South Africa na Waziri Lee Kinyanjui, na tumekubaliana na rais na serikali ya South Africa ya kwamba ile ushuru ambayo walikuwa wamewekea bidhaa za kilimo za taifa letu la Kenya sasa wataiondoa, ndio tuweze kupata soko ya zaidi katika South Africa. Mimi nimeenda pia katika nchi ya Ubelgiji ama Belgium. Kwa sasa nchi ya Belgium ndio inanunua kahawa nyingi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani za kutoka hapa Kenya. Na nimeongea na wao, tumekubaliana na nikaketi chini na watu wa European Union kupitia ile Economic Partnership Agreement ambayo tuliweka sahihi, na tumekubaliana ya kwamba vizuizi vilivyosalia ya kuleta changamoto katika sisi kuuza mazao yetu katika European Union, ambayo ni nchi 28 za kule Europe, sasa tumekubaliana vile tutazikamilisha. Nimeonana na msimamizi wa bunge ama spika wa bunge wa huko, na wamenihakikishia ya kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu watakuwa wamepitisha sheria zote ambazo zitahakikisha kwamba taifa letu la Kenya linafaidi kutokana na soko ya European Union. Vile vile juzi nimekuwa pale katika G7 na nilikutana na marais watatu. Rais wa kutoka nchi ya Korea, mahali ambapo bado wameweka taxes ama wameweka duty kubwa kwa kahawa ya taifa letu la Kenya, na nilikubaliana na wao na huyo rais wa Korea ya kwamba vile wanauza mali nyingi Kenya, lazima waturuhusu tuuze kahawa yetu, chai, makademia na mambo ya avocado katika nchi yao. Na tumekubaliana tutakuwa na free trade agreement na nchi ya Korea ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu inapata soko zaidi. Vile vile niliketi chini na rais wa India ama prime minister wa India anaitwa Modi, na tumekubaliana na huyo rais Modi kwa sababu tunanunua mali ya zaidi ya dola bilioni 2 kutoka nchi yao ya India, na huko tunauza mazao yetu ni kidogo, na wametuwekea ushuru ya karibu 80% kwa kahawa yetu na chai. Nikamweleza huyo prime minister haiwezekani kuendelea hivi, na tumekubaliana na yeye ya kwamba nitatumana ujumbe tuwe na free trade agreement hasa katika mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya avocado na kilimo, tuhakikisha kwamba soko ya India ambayo iko na watu zaidi ya bilioni 1.2 tunapata hiyo soko, ndio tuweze kuuza kahawa yetu hata na huko. Vile vile tumekubaliana na rais wa Italy ambaye pia wako na soko kubwa ya kahawa. Nilikuwa huko na prime minister wa kule na tumekubaliana vile tutafanya biashara hiyo kwa pamoja. Kumaanisha ya kwamba vile niliwaeleza nyinyi wakulima wa taifa letu la Kenya ya kwamba kazi yangu, majukumu yangu ni baadhi yake ni kuhakikisha kwamba tunafungua soko zaidi ya wakulima wetu kupata mahali pa kuuzia bidhaa zetu. Na sababu hiyo, kwanza tumemaliza kabisa soko ya China. Sasa wakulima wetu mko huru, na mimi nataka niwaambie watu wa Coffee Board, kwa sababu sasa tutaanzisha Coffee Board, Watu wa KPCU na wakulima wale wengine wote, soko ya kupeleka mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ya macadamia, soko ya China sasa iko wazi, duty free, na hakuna tena kulipa ushuru wakati unapeleka mazao yetu kule China. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Niendelee kufungua hiyo masoko, si ndio? Si ni kazi yangu mlinipatia? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Hata tunapoendelea hivyo, duniani kote, nchi nyingi zinazolima kahawa hufaidika padogo na zao lao. Utajiri mwingi hupatikana baada ya mkulima kuuza kahawa yake, kwani wanunuzi hutajirika zaidi kwa kuchoma, kusaga na kuipa jina na muonekano wa kuvutia, ama ile inaitwa packaging and branding, kisha kuitangaza na kuiuza. Tunapouza kahawa ghafi ama ile ambayo ni raw coffee, basi tunapoteza ajira ya vijana wetu, mapato na vile vile utajiri ambayo inatokana na kahawa yetu. Hali hii mimi ninasema nikiwa hapa Kirinyaga lazima ibadilike. Tutaongeza dhamani ya kahawa hapa Kenya kwa kuichoma, kuisaga, kuichanganya, kuipa meno, nembo na chapa ya kuvutia ama packaging, ili sehemu kubwa ya mapato ibaki hapa Kenya. Huyu mama ambaye ameongea hapa, mkulima mmoja, amesema tuache kuuza kahawa yetu ama chai yetu ama ile avocado na pia macadamia na zile zingine ikiwa raw material. Na ndio ujumbe nilitoa hapa Nairobi wakati tumekutana hapa katika ile mkutano ya Africa Forward ambayo ilifanyika mwezi uliopita. Tulikuwa na mkutano kubwa hapa, marais 30 walikuwa hapa, na tulikubaliana kama bara la Afrika, Kenya ikiongoza, ya kwamba sisi hatutakuwa tunauza mazao yetu tena bila ya kuongezea dhamana. Na tumewaambia marafiki zetu wale wako tayari kushirikiana na sisi ya kwamba processing ya ile mazao yetu ama rasilimali yetu yote itafanyika humu nchini. Hatutakubali tena mazao yetu ipelekwe iende iongezwe dhamana sehemu zingine, ajira ipatikane sehemu zingine, pesa nyingi ipatikane sehemu zingine. Tumesema all our resources, whether they are natural resources, whether they are trade resources, our agricultural produce will be processed in country, in Kenya and in Africa. And we have said Africa is no longer going to export our products as raw materials for others to add value, to create jobs. Jobs are going to be created in Kenya, value is going to be created here at home, and we are going to share profits and we are going to share the outcome with all our investors. Na hiyo ndio ujumbe nilipeleka kutoka hapa Kenya kwenda kule katika G7, na wamesikia na wameelewa na wamejua ya kwamba mambo imebadilika. Sijui kama tunaelewana. Tunataka ushirikiano wa wawekezaji unaoongeza dhamana ya bidhaa mahali zinapotoka. Ushirikiano huo utamaanisha mapato bora kwa wakulima, ajira zaidi kwa vijana wetu, mapato makubwa kwa uchumi zetu na faida ya haki kwa wawekezaji wetu wote. Fikirieni, nchi ya kule Uswizi wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya Italy wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya kule mahali Coffee Pele ile ya Brazil wametengeneza brand ya kahawa. Mimi ninasema ya kwamba hapa Kenya Lazima tuwe na brand yetu ya taifa letu la Kenya ya kahawa, kwa sababu kahawa yetu ni bora zaidi kuliko kahawa zingine duniani kote. Na sababu hiyo tuko na teknolojia, tuko na vijana, tuko na uwezo, tuko na dhamira ya kujenga brand ya kahawa ya taifa letu la Kenya. And that is how we are going to move our nation from a third world country or from where we are today to a first world country. Mimi nimesema ya kwamba hiyo ni kazi lazima tuifanye kwa pamoja. Haya ndiyo maono bora tunayopaswa kuwa nayo. Hivyo ndivyo tutakavyowaletea wakulima ustawi, kuunda ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa taifa letu. Kutoka Kirinyaga leo tunatangaza kwamba mkulima atakuwa katikati ya manufaa ya dhamana ya kahawa. Kupitia vyama vya ushirika, mkulima atasikika, atapata sehemu kubwa zaidi ya dhamana ya kahawa na mkulima atainuka. Kenya imekuwa ikizalisha baadhi ya kahawa bora zaidi duniani kwa zaidi ya miaka 100. Wakati umewadia wa kuipa chapa ama branding, kuimiliki na kupata faida kamili kutokana na kilimo yetu ya kahawa. Jina kubwa lijalo katika kahawa ya dunia litakuwa jina la Kenya. We are saying the next big thing in the coffee sector is going to be the Kenyan brand of coffee anywhere in the world. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kirinyaga na wakulima wenzetu,